Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa kupenda habari tofauti tofauti ambazo zinakutokea hapa na pale huko mitandao ya kijamii, tunakusogezea kwa urahisi kabisa kupitia channel ya Fety Media. Unapata kwa urahisi kabisa. So kitu cha msingi cha kufanya tu iweze kupata habari hizo kwa urahisi ni wewe kutumia muda wako vizuri kabisa kwa kusubscribe na kuturn on notification ili kuwezesha upate habari zetu kwa uharaka sana sana. Kizuri kwa uharaka, uhangaike kwenda kule kwenye searching na kuanza kusearch kwamba Fety Media sina nani, hapana. Ukisubscribe na kuturn on notification pale unaposta data yako tu, tumeposti kazi zetu moja kwa moja zinakujia huko ulipo, haijalishi where you are, popote ulipo unakuwa unazipata, uko kazini, uko on the way, uko kitchen, wherever, unapata habari zetu moja kwa moja. Wacha nisikuchukulie muda wako mwingi sana sana sana, wacha nikupeleke katika habari kubwa ambayo kidogo inatikisa kwa sasa. Nikisema inatikisa, inatikisa kweli kweli. Habari hii inamuhusu msanii au wasanii wakubwa nguli kutoka hapa nchini Tanzania. Nikizungumzia nguli bwana, unaweza ukaelewa vingine labda wakongwe na nini, lakini kwa nguli mimi nimeitumia kama kwa ukubwa fulani hivi. Namzungumzia Diamond Platnumz na pia Harmonize. Ni watu ambao walionekana kuwa yani walikuwa na kama utofauti fulani, lakini kwa sasa hivi wako is okay. Na tukapata kuona walikuwa wanapeana comment nzuri kwenye ma interview wakifanya na nini, wanaheshimiana, respect na baki pale pale kama baba na mwana. Lakini kulikuwa na mengine ambayo yameibuka, au niseme kwamba watu walikuwa wameibuka kati ya wawili kuhusiana na mziki wao wa Bongo Flava. Wacha nikumbushe, siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye Finga JR Austin. Tutakwenda kuletea kusogezea habari hii kwa urahisi kabisa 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 kutoka hapa headquarters zetu za Fety Media tulipo huko Tabata Segerea. Bana bro, mambo vipi?
Hapo hapo vipi mzee?
Salama salama. Pengine unazungumzia issue hii ambayo inaendelea kwa sasa huko mitandaoni ikimhusisha Diamond Platnumz na pia Harmonize.
Ni jambo jema kwa sababu wote ni wasanii, licha ya kuwa wasanii pia ni kama family. Ukizungumzia Harmonize ni mtu ambaye ametokea pale WCB, kwa hiyo ni kitu kizuri sana, ila nimkumbushe tu kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye anajiunga kwa mara ya kwanza, atasubscribe, atabonyeza alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Kwa hiyo bwana Diamond amefanya kitu kizuri na Harmonize wamefanya kitu kizuri, ni kitu kizuri sana. Kwanza tuliweza kuona Harmonize alianza kucomment kwa Rayvanny kama unakumbuka.
Yeah, of course nakumbuka, na ni kitu ambacho pia kilileta hisia kwa kubwa sana kwa mashabiki zao wa muziki wa Bongo Flava. Watu walikuwa hawakuwahi kufikiria kama kinaweza katokea hicho kitu, kwa sababu Harmonize kidogo alikuwa ni kuonekana mtu fulani mwenye kuvimba na ambaye ataka kujishusha siku zote, lakini kwa jambo ambalo alikuwa amelifanya kile, watu walikuwa wameappreciate na kuona okay, sasa mdogo wetu kwa kweli umeanza kujitambua.
Na watu wakasema ni comment tu, lakini Rayvanny akaja akathibitisha kwenye interview yake ya Clouds akasema mimi na Harmonize tupo fresh na tuliwahi kukutana kama sikosei, alisema Shell hivi. Tukutana Shell nini tukasalimiana ikawa poa tu. Sasa hivi fresh, yani hatuna bifu. Bifu haisaidii, si akaongea mengi sana. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema si Rayvanny na Diamond pia wana bifu kutokana na vile alimlipisha bilioni 1 kama sikosei. Lakini naye pia alizungumzia hiyo kitu kwamba sisi hatuna bifu, tunaishi kwa amani. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Unaona wanaje wakicombine hawa watu watatu wakiwa pamoja, wakifanya collab ya pamoja.
Kwa sala, ningependa kuzungumzia swala la kutoa hiyo bilioni ngapi ulizungumzia. Kwanza pale unapoingia kwenye lebo kunakuwa na mkataba. Ina maana ukikubali mkataba, ina maana ukiuvunja lazima ufanye kile kitu ambacho umekubaliana nacho kwenye sign. Otherwise unaenda kushtakiwa.
Lakini yeye anakwambia mimi na Diamond, huyo ni Rayvanny anakwambia mimi na Diamond hatukuandikishana ila nimetumia tu uungwana.
Na pia uungwana. Na ukiangalia ni mtu ambaye mwenye record label yake inabidi alipe makodi na nini na nini. Wewe just imagine bilioni ngapi?
Moja.
Bilioni 1. Kwa mfanyabiashara yule mkubwa, nikizungumzia biashara yule ni msanii na ambaye ameinvest kwenye muziki pia, kwa sababu ana lebo yake na ana msanii wake. Kuna vitu vingi ambavyo anategemea alipe kodi, masuala mafuta, magari, bodyguard kama unavyojua wasanii wetu kidogo. Wewe unadhani anaweza katoa ile kwa ajili ya ubinadamu tu? Kuna kitu kingine behind ambacho kinaendelea sisi ambacho hatukijui, ila wao yeye anaweza kazuia, anataka kionekane, yani kifichwe, kiwe hidden hivyo.
Sidhani kwa sababu unajua ukikumbuka ulipotoka na ulipo sasa, lazima tu mtu unaweza kuguswa. Pengine labda Rayvanny yeye ameguswa na akaamua kwa hiyo kwanza nisaidie.
Kwa upande wako nadhani ni rahisi kwa mtu mzima kama Diamond afanye kazi na mtu kiushikaji? Kirahisi kabisa. Yule ni mtu ambaye ni msomi, japokuwa hajabahatika kwenda shule, lakini ni msomi wa masuala ya mtaa anayajua na biashara anazijua, sababu ana watu wakubwa waliomzunguka wanamshauri.
Lakini okay.
Katika swala la kibiashara hutaki kuleta ushikaji wala undugu, kwa sababu mnaweza mkaja kufelishana. Umeona eh? Kwa kitu ambacho mkitumia Rayvanny kama kuficha tu tusipate kuzungumzia kwamba kulipishwa na nini hivi na vile.
Hakulipisha mlipisho. Ameongea kabisa.
Lakini nachukulia kama ni ungwana yeye amekifanya.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikakubaliana na huo ungwana ambao anazungumzia yeye. Yeye aendelee tu yani aendelee kujionyesha kwamba yeye na Diamond wako poa, hawana shida yoyote. Lakini swala la bilioni 1 sio ungwana, no, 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 siwezi nikakubaliana nao. Tukienda kwa upande wa Harmonize pia, Harmonize ni kijana ambaye anaenda mbele anarudi nyuma. Nikizungumzia anaenda mbele anarudi nyuma ni kwamba huwa sometimes ana panic sana, umeona, na anajikutaga yuko high level. Sio yani atakaye kulinganisha na mtu yoyote yule. Lakini sometimes tunamwona anashuka, anajua kwamba mimi nimetoka kwa nani na bila nani nisingefika hapa. That's why anawakumbuka WCB na respect hivyo na hivyo. Kwa hiyo mimi nampenda kitu ambacho anakifanya, kwa sababu sio mtu wa kusema kama kuvimba ndo atavimba forever, sababu anakuwa naye ni binadamu, anakaa anafikiria nilikotoka ni wapi na nakuelekea wapi, kwa sababu kesho yako huijui. Umeyumba pale mtaji hata kurekodi kwa stukizi huna. Kaka yako pale si ndio producer yake, anashindwa kukusaidia ufanye ngoma kitu kiende uje umlipe hela yake. Kwa mambo kama hayo.
Naona saizi ya Msingo inaendelea kutikisa na Harmonize anaendelea kutikisa sana Marekani.
Kwa upande wa Msingo inaendelea kutikisa, lakini tuseme ukweli imetikisa, imetikisa na kutikisa, lakini sasa tunahitaji new banger in town. Sababu Msingo sasa hivi tushaizoea. Na kama unapopita mtaani kidogo sasa hivi washaanza kuipuuzia. Kuna muziki, unajua bongo hapa bwana, tunaenda na trending. Nyimbo ambayo na trending nzuri tutaenda nayo. Ikifika muda wake imekwisha tunaitupa kwenye dustbin, tunaendelea na nyimbo zingine nzuri. Kwa hiyo naye huko alipo asidelay au asione kama ndo kashajipata tayari, ashajipata before. Lakini kitu cha msingi cha kufanya sasa hivi ni kuandaa goma jingine kubwa zito ambayo itakuja kupindua hata hiyo msingi wenyewe, lakini sio kulizika. Wasanii wengi kufuatia wanalizika mapema, ndio maana unakuta wanakuja kupotea. Lakini kwa Harmonize sitegemei kitu kama hicho, sababu ni mtu ambaye anakaa ana create vitu ambavyo kila mtu anavipenda. Jeshi tuliona, nyimbo ilifanya vizuri sana, yani Mandakiwe, yani vitu vikubwa vikubwa tunakuwa tunavitegemea kwake. So tuna expect vitu vikubwa kwake, asituangushe, asidelay, asilizike kwa ile hali ambayo hiyo Msingo imempeleka sio kwenda Harmonize, sio kwenda huko USA kwa hiyo majimbo sio Arizona sio wapi kuperform na kufanya show. Asijue basi ndo hapo basi ndo inatosha. No, no, no. Azidi kupambana zaidi na zaidi tupate kupata vitu vizuri, na tunamwahidi mashabiki zake tuko na yeye pamoja.
Hapo hapo kuna swala ambalo tumezungumzia hapa nyuma kidogo la kuhusiana na wasanii kutoka lebo na kulipishwa. Tunaona wasanii wa Harmonize wakitoka mbona walipishwa?
Uwezo kujua lolote.
Unadhani ni nini?
Kwa sababu kwanza mimi kama ningependa kuzungumzia swala kwa ukweli, ukizungumzia lebo ya Konde Gang na WCB ni vitu vitu tofauti. Zote ni lebo, lakini volume yake, thamani, the walls inakuwa inatofautiana. Kwa sababu huku kuna invest, wanakwambia kuna uwekezaji mkubwa, mabilioni ya pesa yapo huku WCB.
Hivi.
Ukienda kwa upande wa Konde Gang kidogo, that's why hajataka kuwatoza, sababu anajua hata nikiwatoza watabaki na nini? Watabaki na nini? Hawana chochote zaidi ya majina yao.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama ulivyosikia ujumbe kutoka kwa ndugu yetu hapa. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe, ambaye bado hujasubscribe utabonyeza alama ya kengele na pia notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Asante sana.